Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Elia Msika, na karibu tena kwenye ibada hii fupi ambapo ninajua kuna kitu Roho Mtakatifu ataenda kukusemesha kupitia ujumbe huu ambao amenipa, na ujumbe huu ni maalum kabisa kwa ajili yako, na ninajua kabisa kuna eneo Mungu atakufundisha. Na ujumbe wa Roho Mtakatifu unasema kukaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu. Na unaweza kufungua kwenye kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 14. Zaburi 91 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Narudia tena, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Kukaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu. Nini maana kukaza kumpenda Mungu? Kukaza kumpenda Mungu maana yake ni kusema kwamba ninampenda Mungu katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, katika namna yoyote, sitaweza kumwacha Mungu. Yaani kwamba hakutokuwa na jambo lolote ambalo litaniweka mbali na Mungu. Hakutakuwa na kitu chochote ambacho kitaniweka mbali na Mungu. Haijalishi nipitie kwenye hali gani, haijalishi nipitie kwenye kipindi gani, haijalishi nipitie kwenye nyakati gani au wakati gani, sitaweza kumwacha Mungu. Hiyo ndio maana halisi ya kukaza kumpenda Mungu. Sasa message hii inakuja au ujumbe huu unakuja maalum kwa ajili ya watu ambao tayari wako na Mungu. Na Roho Mtakatifu anatamani sana kutie moyo wewe ambaye tayari uko na Mungu. Endelea kukaza kumpenda Mungu. Usiache kumpenda Mungu. Endelea kukaza. Narudia tena, endelea kukaza kumpenda Mungu. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi unapitia kwenye nyakati gani, haijalishi unapitia kwenye kipindi gani, endelea kukaza kumpenda Mungu. Usiruhusu vitu vya kawaida, usiruhusu mambo unayopitia, usiruhusu changamoto unazozipitia zikutoe au zikuweke mbali na Mungu. Usiruhusu vipindi unavyopitia vikupeleke mbali na Mungu. Usiruhusu mazingira unayopitia yakuweke mbali na Mungu. Endelea kukaza kumpenda Mungu. Endelea kukaza kumpenda Mungu, kusema Mungu mimi ni wako. Kusema Mungu mimi nakupenda. Haijalishi napitia wapi. Ni kweli napitia kwenye kipindi kigumu, ni kweli napitia kwenye nyakati ngumu, but God I love you. But Mungu ninakupenda. Ni kweli hali ninayopitia sasa hairidhishi sana, haifurahishi sana. Ni kweli mazingira ninayopitia sasa hivi sio mazuri sana, lakini Mungu ninakupenda. Hiyo ndio maana halisi ya kukaza kumpenda Mungu. Na nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukufariji sana. Endelea kukaza kumpenda Mungu. Zaburi 91:14 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitakuokoa. Kumbe ukikaza kumpenda Mungu, kuna namna Mungu atakuokoa. Kuna namna Mungu atakuokoa. Lakini sababu ya Mungu kuokoa ni nini? Ni kwa sababu umekaza kumpenda. Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Alafu anasema nitamweka palipo juu. Sikia, nitamweka palipo juu. Kwa sababu umekaza kumpenda Mungu, namba moja, atakuokoa. Atakuokoa na watesi wako, atakuokoa na hila mbaya za adui, atakuokoa na mitego mibaya ya shetani, atakuokoa na magonjwa, atakuokoa na hila mbaya za waovu, atakuokoa na kila namna shetani ambayo alikuwa anataka kuifanya juu yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Atakuokoa kwa sababu umekaza kumpenda Mungu. Namba mbili, atakuweka palipo juu. Atakuweka mahali palipo juu. Kumbe kuna wakati ili uende mahali palipo juu inabidi tu ukaze kumpenda Mungu. Inabidi katika namna yoyote ukaze kumpenda Mungu. Inawezekana ni kweli ukawa unapitia kwenye vipindi vigumu sana, lakini ili Mungu akuweke mahali palipo juu inakutaka ukaze kumpenda Mungu. Useme Mungu ninakupenda. Useme Baba no, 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 acha, acha, acha vingine viende, lakini wewe ninakupenda. Acha, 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 haya mazingira yatapita, lakini Mungu wewe hutopita.
Ni kweli nyakati zitapita, lakini Mungu wewe utapita. Kwa hiyo mimi nakaza kukupenda, nakaza kukupenda. Nisikize nikwambie kitu kimoja, Mungu anatafuta mtu amuinue, lakini yule mtu ambaye amekaza kumpenda. Mungu anatafuta mtu fulani amuokoe, lakini yule mtu ambaye amekaza kumpenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli 3, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Danieli 3, kuna watu pale Shedrach, Meshack na Abednego. Hawa watu mfalme Nebukadneza alitangaza mbiu ya kuabudu ile sanamu ambayo alikuwa ameitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Nebukadneza mfalme alitengeneza sanamu na akaamuru taifa zima liweze kuabudu ile sanamu. Lakini kwenye lile taifa kulikuwa na Shedrach, Meshack na Abednego, watu ambao walikuwa wanamjua Mungu wao, ambao alikuwa ni Mungu wa Israeli. Watu ambao sio tu kumjua, lakini watu ambao walikuwa wanampenda Mungu wao. Hey, nisikilize, Mungu anatafuta mtu ambaye anampenda aweze kumponya, aweze kumwokoa, aweze kumweka mahali palipo juu. Narudia tena hii pointi. Mungu anatafuta mtu ambaye anampenda. Yaani Mungu akiwa huko mbinguni anaangalia duniani, ni nani anayenipenda niweze kumuinua, ni nani anayenipenda niweze kumuokoa. Mungu anatafuta mtu anayempenda. Changamoto ya watu wengi, wanasema mdomoni anampenda Mungu, lakini kiuhalisia hawampendi. Ni rahisi kusema mdomoni kwamba Mungu nakupenda, God I love you, I love you. Ni rahisi sana kusema mdomoni, lakini ni kazi kudhihirisha kwa matendo. Watu wengi sana, changamoto kubwa ni kudhihirisha kwa matendo kwamba Mungu ninakupenda. Na ndio maana watu wengi wanaweza wakasema Mungu ninakupenda mdomoni, lakini kuna muda, kuna hali za kimaisha wakipitia wanamwacha Mungu. Kuna ugumu fulani ukitokea kwenye maisha wanajikuta wanamwacha Mungu. Kuna mazingira fulani wakiyapitia wanajikuta wanakaa mbali sana na Mungu. My friend, sikiliza, haujafikia bado level ya kukaza kumpenda Mungu. Mungu anatafuta watu wanaompenda. Yawe mazingira ya raha, yawe mazingira ya shida, unasema Baba ninakupenda. Yawe mazingira mazuri, yawe mazingira mabaya, unasema Baba ninakupenda. Yawe mazingira ya kicheko, yawe mazingira ya machozi, unasema God still love you. Mungu bado ninakupenda. Baba bado ninakupenda. Mungu anatafuta mtu anayempenda aweze kumuokoa na kuweza kumuinua. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa, nitamweka mahali palipo juu. Baba anatafuta mtu ambaye anampenda. Mungu atafuta mtu. Ukisoma Biblia, watu wengi ambao walifanikiwa sana kwenye neno la Mungu ni wale watu ambao walikaza sana kumpenda Mungu. Katika mazingira yoyote walikuwa na Mungu. Ukisoma habari za kina Ayubu, katika namna yote ambayo Ayubu alipitia, lakini bado alimpenda Mungu. Bado alikaza kumpenda Mungu. Bado alikuwa sambamba na Mungu. Hakuishia kusema mdomoni, lakini alidhihirisha kwa matendo. Kuna wakati hadi mke wake mwenyewe alikuja akamwambia Ayubu, huyo Mungu yuko wapi? Si bora umkufuru tu julikane moja hauna Mungu. Lakini Ayubu anamjibu maneno ya kishujaa yule mwanamke, anamwambia wewe mwanamke usiwe kama wanawake wapumbavu. Tupate mema tu machoni pa Mungu na mabaya tusiyapate. Ona watu ambao wenye moyo wa kumpenda Mungu, angalia na majibu yao, sikiliza na majibu yao. Yaani wanajua katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, iwe mazingira mazuri au mazingira mabaya, wanajua Mungu atabaki kuwa Mungu na utukufu wa Mungu utabaki kuwa utukufu wa Mungu, na hakuna kinachoweza kuwaweka mbali na Mungu. Sijui kama nipate kitu. Sasa sikiza nikueleze, katika Danieli 3 ukisoma, wakati imepigwa ile mbiu ya kuabudu sanamu ya mfalme, watu wote wakainama chini kuiabudu ile sanamu ya mfalme. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Kumbuka kwamba masharti yalikuwa yamewekwa, mtu yoyote ambaye hajaweza kuiabudu ile sanamu ya mfalme, kulikuwa na tanuru la moto ambalo limechochewa moto. Kwa wale watu wote ambao wasingeweza kuiabudu ile sanamu ya mfalme, ilibidi wakatupwa kwenye lile tanuru liwakalo moto mkali sana. Manake ndio ingekuwa mwisho wa uhai wao au mwisho wa maisha yao. Sasa Shedrach, Meshack na Abednego wao wanamjua Mungu wao, na licha ya kumjua Mungu wao wanampenda. Wanampenda Mungu wao. Wakati imepigwa mbiu ya kuabudu ile sanamu ya mfalme, wakati kila mtu ameiabudu ile sanamu, wakati kila mtu ameisujudia ile sanamu, Shedrach na Meshack na Abednego, kwa sababu ya kumpenda Mungu wao, wao hawakuabudu ile sanamu. Sio, unanielewa?
Mungu anatafuta watu fulani ambao wanampenda. Wao hawakuiabudia ile sanamu. Ni kweli walikuwa na taarifa kwamba kuna moto, lakini hawakuogopa moto kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu wao. Shedrach, Meshack na Abednego walikuwa sio watu wa kucompromise viwango. Walisema no, this is not God. This is not our God. Yani walikuwa wanamjua Mungu wao. Kwa hiyo ilivyosimamishwa sanamu, direct walisema kwamba huyu sio Mungu wa kuabudiwa. Tunamjua Mungu wetu wa kuabudiwa. Nisikilize nikueleze. Mungu anatafuta watu ambao hawacompromise viwango, watu ambao hawachakachui standard, watu ambao wamesimama direct, watu ambao wakiekewa nyeusi na nyeupe wanasema hii ni nyeusi na hii ni nyeupe. Changamoto ya kanisa leo au changamoto ya watu wengi leo ni watu wa kuchakachua viwango, watu ambao wana compromise viwango. Yani kwamba nikiwa kinyume na hawa nitaonekana mimi nipo kinyume nao. No, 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 no. My friend, kuna muda hata kama watu wako 1000 lakini unaona wao hawaendi sawa na Mungu wako, lazima ujitenge nao. Lazima useme no, siendi pamoja na nyie, mimi nina Mungu wangu. Kuna mtu anaweza akawa ameokoka kabisa na yuko katika maisha nyumbani kwao, umefika muda kwenda chuoni, sasa anaenda chuoni. Kumbuka huyu mtu akiwa nyumbani kwao ni mtu ambaye ameokoka kabisa. Anapoenda chuoni anakutana na vijana wengi sana na kusanyiko kubwa sana la watu. Anakutana na marafiki ambao wenyewe wanaenda disco, wanaenda club, wanaenda kwenye starehe mbalimbali. Ati kwa sababu ya wale watu ni wengi, anasema oh, ngoja na mimi niende nao. No, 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 no. Mungu hataki watu hao. Mungu anataka watu ambao wana msimamo, watu ambao wamekaza kumpenda. Hata kama nyie mnaenda club, nendeni, mimi sitaenda, nina Mungu wangu. Hata kama nyie watu wote 99 mtaenda disco, mimi sitaenda kwa sababu mimi nina Mungu wangu. I know my God, namjua Mungu wangu. Kwa hiyo mnaweza mkaenda, lakini mimi sitaenda. Anasema kwenye Zaburi 91:14, kwa sababu amekaza kunipenda, nitamuokoa, nitamweka palipo juu, kwa sababu amelijua jina langu. Mungu anatafuta watu. Come on. Mungu anataka vijana kama kina Shedrach, Meshack na Abednego ambao wanaweza kusema no, huyu sio Mungu, tunamjua Mungu wetu. Watu ambao wanaweza kusimama mbele ya mfalme na kusema no, hii ni sanamu na huyu sio Mungu, tunamjua Mungu wetu. Mungu anatafuta watu kama hao, awaokoe, awaweke mahali palipo juu. Watu wengi ndio maana wamefika hata kazini wamemwacha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuta kazini upande aliopo bosi upande ambao hamjui Mungu. Kwa hiyo anahisi nikisapoti upande wangu bosi atanifukuza kazi. Come on. Acha tu ufukuzwe kazi, lakini usimame na Mungu wako kwamba boss, I know my God. Boss, ni kweli unanilipa hela nzuri, lakini nina Mungu wangu. I know my God, ninaye Mungu wangu, ninaye Mungu wangu. Mungu anatafuta watu kama hao, watu ambao waende popote waendapo hawata compromise viwango. Ingekuwa rahisi sana wakina Shedrach na Meshack compromise viwango, kwa sababu kwanza walikuwa kwenye nchi ya ugenini, walikuwa mbali sana kiasi cha kwamba wangeweza tu kusema kwamba huku tulipo ni nani anatuona, hata kama tutaisujudia hiyo sanamu ni nani atatuona, ni nani, ni nani. Lakini kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu wao, na mbali ya kumjua walikuwa wamekaza kumpenda Mungu wao. Mungu anatafuta mtu anayempenda. Mungu anatafuta watu wanaompenda. Kwa sababu ya kumpenda wakasema no, hata kama tupo ugenini hatuwezi kuiabudu hiyo sanamu, hatuwezi kuabudu hiyo miungu ya mfalme Nebukadneza, hatuwezi, hatuwezi. Ona jinsi watu wao wameshikilia viwango. Ona watu wao namna ambavyo wamemshikilia Mungu wao, wamempenda Mungu wao. Mungu anatafuta watu kama hao. Popote utaenda, hata kama mchungaji wako huko hakuoni, wazee wa kanisa wako huko hawakuoni, wazazi wako huko hawakuoni, unatakiwa ushikilie msimamo wa kumpenda Mungu. Unatakiwa ushikilie msimamo wa kutokucompromise viwango, wa kutochanganya. Mimi nimeona watu wengi sana walikuwa na Mungu mwingi sana, lakini walipoenda chuoni, kwa sababu tu chuoni amekutana na marafiki wengi sana hawana Mungu, anaanza kuona sasa mimi nikiwa kinyume nao itakuwaje? Mimi nikiwa kinyume nao nitaonekana lelele. Kuna vihekima vya shetani vinakuingia, mimi nikiwa nene nitaonekana mimi no, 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 no. Acha ujione, lakini ni kwa sababu umeshikilia Mungu wako, ni kwa sababu umeshikilia msimamo wa kumpenda Mungu wako. Napenda kusema hata kama watu Moja watakuwa kinyume na Mungu, mimi sitakuwa kinyume na Mungu. Nitamshika Mungu wangu, nitampenda Mungu wangu, sita compromise viwango. Natamani vijana kama kina Shedrach na Meshack na Abednego wa raise Tanzania, wainuke Tanzania na washikilie msimamo kwamba tutakuwa na Mungu wetu hata kama mazingira yatabadilika. Ni kweli, ni kweli, lakini hatutaacha kumpenda Mungu wetu. Tutamshika Mungu wetu. Kwa sababu Shedrach na Meshack wameshikilia viwango vyao vya kumpenda Mungu, wameng'ang'ania kwamba tutamwabudu Mungu wetu na hatutaiabudu sanamu ya mfalme. Hatutaabudu hiyo sanamu ya Nebukadnezar. No, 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 no. We shall not bow, we will not bow. No, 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 no. Hatutaabudu hiyo sanamu. Unajua sasa nini kinatokea? Wanaenda wanakamatwa, wanaenda wanatupwa kwenye tanuru la moto. Lakini kinachowafanya wanatupwa kwenye tanuru la moto ni kwa sababu wamekaza kumpenda Mungu. Ni kwa sababu hawajataka kucompromise viwango. Nataka nizungumze mtu mmoja mahali hapa, nataka nizungumze na wewe. Kuna muda kwa sababu ya kutokucompromise viwango utajikuta unaingia kwenye shida pale kazini kwako. Kuna muda kwa sababu ya kutochakachua viwango vya kimungu utajikuta unaingia kwenye shida pale chuoni. Nisikilize kwa kitu kimoja, usiogope, usiogope. Kuna muda kwa sababu ya kukaza kumpenda Mungu utajikuta unaingia kwenye tatizo na familia yako. Utajikuta unaingia kwenye shida nzito, lakini usiogope, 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 usiogope. Anasema kwenye Zaburi 91:14, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Baba atakuokoa. Alafu anasema atakuweka palipo juu kwa sababu umelijua jina lake. Kuna mtu mmoja Mungu anakwenda kumuokoa kwa sababu tu umekaza kumpenda Mungu. Kwa sababu hata katika hayo mazingira unayopitia umekaza kumpenda Mungu, Mungu atakuokoa. Usiogope. Kuhusu kukuokoa, Baba atakuokoa na atakuweka mahali palipo juu. Hiyo ndio zawadi ya watu ambao wamekaza kumpenda Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Sijui unapitia wapi, sijui unapitia kwenye mazingira gani, sijui unapitia kwenye kipindi gani. Inawezekana unapitia kwenye kipindi kama cha kina Shedrach, Meshack na Abednego, kipindi cha uchaguzi, uchague sanamu au uchague Mungu wako, na umeona uchague Mungu wako na unajikuta unaingia kwenye shida. Usiogope, kama ni kwa sababu ya kumchagua Mungu ndio inakuingiza kwenye shida, ninakwambia ingia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu atakutokea, Mungu atakutetea. Ninakwambia tena kwa jina la Yesu Kristo, kama kinachokupeleka kwenye shida, kinachokupeleka kwenye tatizo, kinachokupeleka kwenye moto mkali ni kuto kuiabudu sanamu, ni kuto kukubali kucompromise viwango vya Mungu, ni kutokukubali kuchakachua viwango vya Mungu. Ndio hiyo sababu inakuingiza kwenye shida, ndio hiyo sababu inakuingiza kwenye moto. Ninakwambia kwa Yesu Kristo, kubali kuingia. Usikubali kuabudu shetani, usikubali kuabudu sanamu. Ni bora ukubali kuingia kwenye moto kwa sababu umekataa kuiabudu sanamu. Mungu atakutetea, Mungu atakutokea. Biblia inasema kwenye Danieli 3, inasema mfalme akawaita kina Shedrach, Meshack na Abednego baada ya kuona kwamba ule moto haukuwa na nguvu kwao, baada ya kuona wale watu walikuwa na survive kwenye moto, ikabidi mfalme awaite. Biblia inasema wale watu wakatoka. I like this moment. Napenda sana wakati wale watu wakatoka kwenye ule moto. Biblia inasema wakati wanatoka, hata nywele zao hazikuteketea wala miili yao haikuungua. Biblia inasema jambo kubwa zaidi, wala mavazi yao hayakunuka hata moshi. Nataka niseme na mtu mahali hapa kwa jina Yesu Kristo, ukikubali kuingia kwenye moto, ukikubali kuingia kwenye shida kwa sababu tu haujakubali kucompromise viwango, kwa sababu tu haujakubali kuiabudu hiyo sanamu uliyotengeneza, kwa sababu haujakubali tu, haujakubali kutembea na lecture, kwa sababu tu haujakubali kutoa rushwa, kwa sababu tu haujakubali, ulisimama kwenye viwango vya kimungu. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni kweli utaingia kwenye shida, lakini wala nguo zako hazitanukia shida. Ni kweli utaingia kwenye matatizo, lakini utatoka wala hautanukia matatizo. Ni kweli utapita kwenye vipindi vigumu, lakini wala hautanukia vipindi vigumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikaza kumpenda Mungu. Anasema atakuokoa na Mungu amekuokoa. Biblia inasema baada ya pale nini kikatokea? Mfalme akatangaza kuanzia leo na ahimidiwe Mungu wa Shedrach, Meshack na Abednego. Kuanzia leo na asujudiwe na aabudiwe Mungu wa Shedrach, Meshack na Abednego. Kinachofanya mfalme atangaza ni nini? Ni kwa sababu kuna watu hawakompromise viwango. Ni kuna watu walisimama na Mungu wao.
Kuna watu walisema no, hatutaabudu sanamu. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kwa niaba yake. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama, atasimamia misimamo. Atasema no, hatutaabudu sanamu. No, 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 no. No, sitatembea na lecture ili matokeo yangu yatoke vizuri. No, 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 no. Sitatoa rushwa ili nipate huduma. No, no, no. Mungu atafuta watu fulani ambao hawacompromise viwango. Mungu atafuta watu fulani ambao watasimama na Mungu wao. Wanasema God, tuko na wewe.